Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Anasema mwenye kitabu ambacho kwamba kinaitwa Ulumul Quran ambaye kwamba ni Sayyid Muhammad Baqir al-Hakim, kuanzia ile ukurasa ambaye kwamba tulisema ukurasa wa 37 au 38, anasema wal akhir, na aya zingine ambazo kwamba tumekuwa ni wenye kuzigawanya katika Quran, nazalat, imekuwa ni yenye kushuka bisababin, kwa ajili ya sababu waqaa, ile sababu imekuwa ni yenye kutokea fi asri alwahi, katika zama za wahi, katika zama za mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqtadha, na sababu hizo ikalazimisha nini? Nuzul alquran fihi, ikasababisha kuteremshwa kwa Qurani au kuteremshwa kwa ile aya kwa sababu hiyo. Kamushkila, kama vile anasema, anatoa mfano anasema kamushkilatin taarradh, ni kama vile matatizo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kukabiliana na hilo tatizo wadawa, na pia dawa ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatalabat, hiyo dawa ilikuwa inataka na inahitajia nini? Hillan, suluhisho, au sualan, au ilikuwa kuna swali istadaa aljawab an, hilo swali ilikuwa inahitajia jawabu. Hasa wakati mwingine aya, sababu ya kushuka aya wakati wa mtume ni kwamba wakati mwingine inakuja kujibu swali, wakati mwingine kuna matatizo mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni mwenye kuipata na inafaa kusuluhishwa, ndo aya inakuwa yenye kushuka. Watusama afwan au waqi'atin, au tukio kana la budda min at-ta'liq alayhi, ama kuna kutukio ambalo kwamba ilikuwa ni lazima kutia ta'liq, aya iwe ni yenye kutia ta'liq. Watusama hadhihi, na inaitwa aya hii wal asbab, na sababu za kushuka aya allati istad'at, na sababu ambazo kwamba imesababisha aya kushuka inaitwa nini? Asbabu nuzul, sababu ya kushuka. Kwa hivyo hizi aya tutakapoziangalia kwa undani zaidi zinakuja kwa sababu maalum, ima sababu ya kujibu swali au sababu ya kutatua tatizo fulani ambalo kwamba limekuwa wakati wa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa tumekuja na hii mukaddima, yani tumekuja na hizi utangulizi ndefu ambayo kwamba ni jawabu ya swali ya aya ya 13 katika Suratul Hujurat, ambayo kwamba sasa ndo tunaanza kuiangalia na insha Allah katika vikao vinavyokuja tutaanza kuiangazia zaidi sababu yake ni nini kushuka aya hiyo. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.